Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, namaanisha riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea uhakiki au uchambuzi wa kitabu kinachofahamika kwa jina la Joka la Mdimu. Joka la Mdimu ni kitabu ambacho kimeandikwa na Abdallah Safari na wachapishaji waliochapisha kitabu chetu ni Huda Publishers mnamo mwaka wa 2007. Mpenzi msikilizaji, kama ilivyo kawaida yangu katika uchambuzi wa kazi mbalimbali za fasihi, huwa tunaangazia vipengele vikuu viwili ambavyo ni fani pamoja na maudhui. Na hivyo katika uhakiki wetu wa leo tutaangazia vipengele vya fani, lakini pia vipengele vya maudhui ambavyo vimejitokeza katika kitabu hichi cha Joka la Mdimu. Lakini kabla, ningependa nikupe mustakabali wa kitabu chetu kinazungumzia nini. Kitabu hichi cha Joka la Mdimu kwa kiasi kikubwa kinaelezea hali ngumu ya maisha inayowakumba watu wengi katika jamii zetu. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa, dhamira kuu ambayo inaibuliwa katika kitabu hichi ni hali ngumu ya maisha. Mwandishi ameonyesha ni kwa jinsi gani wananchi wanavyoteseka, hususan wale waliokuwa katika tabaka la chini. Na maskini ndio wanaoathirika sana, kwa kuwa wao wanakuwa hawana uwezo wa kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo wao wanakuwa wanaishia kufanya kazi ngumu tu, na mwisho wa siku faida wanazozipata zinakuwa ni chache sana katika jamii. Wao wanakuwa ni watu wa kuumia tu na kuendelea kulalamika kutokana na mfumo wa siasa na uongozi mbaya uliopo katika jamii. Lakini ukiangalia katika kitabu hichi mwandishi anaonyesha jinsi gani kuna uhaba wa mafuta, kuna mfumuko wa bei, kuna rushwa, kuna biashara za magendo, kuna ufisadi na kutokuwajibika miongoni mwa viongozi, ambapo sasa ndio linakuwa sababu kubwa ndio inakuwa sababu kubwa ya kuchochea umaskini unaojitokeza katika jamii zetu. Kwa mfano, uhaba wa mafuta umesababisha tatizo kubwa la usafiri, inapelekea sasa watu wanakosa usafiri na kushindwa kusafirisha hata mazao yao. Lakini ukosefu wa mafuta pia unasababisha watu wanakosa hata mwanga majumbani. Watu wanaishi wanalala giza. Mfano, ukipitia ukurasa wa kwanza, ugumu wa maisha unawafanya watu kukosa chakula, na wanajikuta wanakula mahindi ya njano. Habari hizi utaweza kuzikuta ukurasa wa 15 mpaka ukurasa wa 16. Lakini pia ugumu wa maisha unawafanya wananchi kufanya kazi ngumu na kutochagua kazi za kufanya, ili mradi sasa mkono tu uweze kwenda wapi? Kwenda kinywani. Ukirejea ukurasa wa 46 mpaka ukurasa wa 50, habari hizi utaweza kuzikuta. Lakini pia muhusika Jinja Maloni, yeye anaonekana akifanya kazi za kuchimba makaburi na kupakua vyoo kwa namna ambayo si rahisi wengi kuifanya hiyo kazi. Lakini yeye anafanya kwa sababu gani? Kutokana na ile hali mbaya ya maisha au ugumu wa maisha. Lakini pia ifahamike kuwa hali ngumu ya maisha inafanya wakulima waache kulima mazao ya biashara, kwani kilimo kimeonekana kutokusaidia kabisa. Habari hizi unazikuta ukurasa 69 mpaka ukurasa wa 40. Hivyo mpenzi msikilizaji, katika kitabu chetu mwandishi amejaribu kuonesha kwa kiasi gani hali ngumu ya maisha inavyoweza kupelekea watu kuteseka na kuhangaika katika jamii. Kwa hiyo katika muktadha huu tutaanza kuangazia maudhui mbalimbali. Lakini pia hali ngumu ya maisha ilikuwa ni miongoni mwa udhui mojawapo ambalo mwandishi wa kazi ya fasihi amelenga kulifikisha katika jamii zetu za Kiafrika. Lakini kwa kuendelea katika uhakiki huu wa fani na maudhui, ningependa sasa tuanze kujadili dhamira mbalimbali ambazo zimejitokeza katika kitabu hichi cha Joka la Mdimu. Tukianza na swala la rushwa. Mwandishi ameonyesha kuwa rushwa ni kichocheo cha ugumu wa maisha. Na rushwa katika kitabu hichi imeonekana takribani kila sekta, kila idara. Mwandishi amejaribu kuonesha jinsi gani rushwa ilivyokuwa ikifanyika. Yaani watu wanalazimika kuhonga ili kupata huduma ambazo ni haki yao ya msingi. Haki ni ya kwako, lakini inalazimika uhonge ndipo uweze kuipata ile haki yako. Mfano, mwandishi anaonyesha jinsi mkewe Tino anavyopata shida kusafiri kwenda mjini mpaka walipotoa hongo, ukurasa 71. Lakini pia tumeonyeshwa jinsi Amani alivyompa Dr. Mikwala rushwa ya vyakula, vinywaji na fedha ili aidhinishe Cheche akatibiwe Uingereza, na hatimaye sasa kibali kikatolewa. Lakini pia Brown Kwacha alipokea rushwa ili kutoa huduma kwa watu mbalimbali, kwani tumeonyeshwa Shiraz Baj akimweleza kwamba amemwekea fedha katika akaunti yake ya Geneva, na pia aliomba kiasi cha fedha kwa Amani ili aidhinishe fedha za Cheche kwenda kutibiwa nje ya nchi. Hii yote ni mifano ya rushwa ambayo imejitokeza katika kitabu chetu. Lakini pia tukirudi katika jamii zetu, swala la rushwa lipo, ndio maana tunasikia skendo mbalimbali za rushwa. Mfano ukisikia sakata la escrow, EPA, na uwepo wa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na rushwa, inaonekana taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, inaonekana kabisa rushwa si kitu kigeni katika jamii zetu. Ni jambo ambalo lipo na watu wanalifanya. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni lazima tuweze kupiga vita swala la rushwa. Dhamira nyingine ni urasimu. Urasimu. Mwandishi ameonyesha jinsi ukiritimba wa viongozi unavyoongeza ugumu wa maisha kwa wananchi na kukwamisha sasa yale maendeleo kiujumla. Mfano, Cheche baada ya kuumia katika sherehe za uhuru alitakiwa kupelekwa nje kwa matibabu, lakini sababu kadhaa zisizo na ukweli wowote kama vile serikali haina fedha za kigeni, kwa nini wakaombe kibali bila ahadi na kadhalika, ukurasa 168, zikatolewa na wahusika kufanya haki ya Cheche kadri ilivyostahili, kutofanya nini? Kutoonekana. Kwa hiyo kunapokuwa na viongozi wa rasimu kama hawa, ugumu wa maisha unakuwa ni maradufu, yani unazidi kuongezeka. Mpenzi msikilizaji, katika jamii zetu hivyo inabidi tuchukue hatua, tuachane na mambo ya urasimu. Hii itatufanya tuweze kuishi katika mazingira ambayo tunao uwezo wa kupata maendeleo yaliyo ya kweli katika jamii zetu. Lakini tukiendelea, kuna dhamira ya kutokuwajibika katika jamii. Mwandishi anaonyesha jinsi viongozi walio wengi wasivyotimiza wajibu wao kama inavyotakikana sasa katika ofisi za umma wanazozitumikia. Hawatimizi wajibu wao. Wanageuza ofisi hizo kama mali yao binafsi au sehemu ya kufanyia ufuska, biashara haramu, upendeleo na kadhalika. Mfano, tumemwona jinsi Brown Kwacha alivyoigeuza ofisi ya umma kama sehemu ya kufanyia ufuska, kupendelea katika utoaji wa huduma hasa kwa wanawake na kadhalika. Kwa hiyo yote inaonyesha ni kutokuwajibika. Wewe ni kiongozi lakini uwajibike. Unapendelea watu wa jinsia fulani labda. Na hayo sio maadili ya uongozi. Uongozi upo hivyo. Uongozi upo kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu wote. Lakini dhamira nyingine ambayo tutajadili katika muktadha huu ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwandishi amemchora mwanamke katika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, mwanamke ameonyeshwa kama ni mzazi au mlezi mzuri wa familia. Mfano mwema mkewe Tino aliwalea vizuri sana watoto wake Cheche, Tabu na Subira. Lakini pia alimpenda na kumtunza vyema mumewe. Lakini pia katika mwanamke kuchorwa kama mzazi au mlezi mzuri wa familia, pia mke wa Brown Kwacha aliwalea vyema mabinti wake watatu kwa kiasi kikubwa peke yake bila msaada wa karibu wa nani? Wa mumewe. Kwa hiyo hapa tunaona mwanamke ameonyeshwa kama mzazi na mlezi wa familia. Lakini pia mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe. Yaani chombo cha kuwastarehesha wanaume pindi wajisikia hapo. Mfano tumeona jinsi mwanaume mabaharia walivyokuwa wakiwatumia wanawake kujistarehesha. Lakini pia Brown Kwacha alikuwa na wanawake wengi, ambapo sasa kiukweli hakuwapenda kwa dhati, ila alikuwa akiwatumia tu kama chombo cha starehe. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema mwanamke katika kitabu hichi ameonyeshwa kama ni chombo cha starehe, yani mwenye kuwastarehesha wanaume. Lakini pia mwanamke amechorwa kama kiumbe duni asiyeweza kutoa mchango wowote wala mawazo yote katika jamii. Haya yanadhihirishwa na jinsi ambavyo mkewe Brown Kwacha alivyokuwa hashirikishwi na mumewe katika jambo lolote mumewe alikuwa akilifanya. Mkewe alikuwa hatoi mchango wowote ule.
Kwa inaonyesha jinsi gani mwanamke ameonyeshwa kama kiumbe duni asiyeweza kutoa mchango wote wala mawazo yote katika jamii. Na hii ni dhana potofu ambayo inabidi tuipige vita katika jamii zetu. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mtu jasiri. Mfano tumemwona jinsi Pamela alivyokuwa na ujasiri na uthubutu pamoja na msimamo wa kumkataa kimapenzi Bwana Brown Kwacha bila kujali hadhi na uwezo wake. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba mwanamke amechorwa kama mtu jasiri mwenye msimamo. Na katika jamii zetu wanawake inabidi wawe na ujasiri na msimamo. Wasikubali kutumika kama chombo cha starehe. Wasikubali kudhalilishwa. Kwa hiyo hivyo inabidi tuwe mstari wa mbele katika kuleta ukombozi katika jamii zetu. Dhamira nyingine ni swala la matabaka. Mwandishi ameonyesha kuwapo kwa matabaka mawili katika jamii. Tabaka la wenye nacho, yaani matajiri na wale wenye nafasi ya kiutawala, pamoja na tabaka la maskini, yaani tabaka tawaliwa. Tabaka la juu wanawakandamiza tabaka la chini kwa njia mbalimbali. Yaani tabaka la juu linawakilishwa na kina Bwana Brown Kwacha na viongozi wa serikali, huku tabaka la chini sasa likiwa linawakilishwa na kina Tino, Jinja, Maloni na nini na Amani. Kwa hiyo hapa uwepo wa matabaka ndio unapelekea wengine kuwa maskini, ndio unapelekea unyonyaji pamoja na ugandamizaji. Kwa hivyo sasa, ili tuweze kuendelea katika jamii zetu, ni lazima tupige vita swala hili la matabaka, kwani si swala zuri. Dhamira nyingine ni ushirikina. Mwandishi ameonyesha kuwa bado wanajamii wengi wanaamini katika nguvu za giza katika kufanya mambo yao, huku wakiwa na uwezo wa nguvu za kawaida za kufanya mambo hayo. Mfano, tumeonyeshwa jinsi viongozi na wachezaji wa timu ya Sega Warriors walivyokwenda kwa Sengoma ili awasaidie washinde mechi yao dhidi ya City Devils. Hii inaashiria kwamba kitendo cha wao kwenda kwa Sangoma, yani kwa mganga, walikuwa wakiamini katika imani za kishirikina. Mpenzi msikilizaji, katika jamii zetu utakuta kuna migogoro mingi, watu wanagombana, fulani kaniloga. Lakini hizi ni imani potofu ambazo hatuwezi kuzithibitisha katika jamii zetu. Kwa hiyo hivyo inabidi tuepukane nazo hizi imani potofu, kwani ndizo chanzo cha migogoro katika jamii zetu. Lakini dhamira nyingine ni uhujumu uchumi pamoja na magendo. Mwandishi ameonyesha jinsi viongozi na baadhi ya wananchi wanavyohujumu uchumi wa nchi, wanavyojihusisha na biashara za magendo na ujangili wa wanyamapori. Watu hawa wanachukua vipusa na kuvisafirisha kwenda nje ya nchi kinyemela, lakini pia wanaajiri watu wa kuua wanyama kwa njia haramu. Kwa hiyo nchi inakuwa inapoteza fedha nyingi, badala yake sasa wanafaidika wachache tu, wakati hivi vitu vilipaswa kuwafaidisha wananchi wote. Lakini pia tunamuona Khashoggi akiuza vipuli vya magari na mafuta kwa magendo. Hata wauza mafuta wengi walificha mafuta na kuyauza kimagendo. Kwa katika uhujumu uchumi tumeona jinsi Brown Kwacha alivyoshiriki kuchoma jengo la ofisi yake ili apoteze ushahidi muhimu uliotarajiwa na nini na bunge. Hii yote ni uhujumu uchumi na biashara za magendo. Na hili ndio jambo ambalo linakwamisha maendeleo mengi katika nchi za Kiafrika. Kwa hiyo hivyo, ili tuweze kukomboka lazima tuachane na mambo hayo yote. Tuwe na uzalendo, tupende nchi zetu ili tuweze kufikia maendeleo na kujenga jamii yenye usawa katika jamii zetu. Dhamira nyingine, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ni ujambazi na ujangili. Mwandishi ameonyesha wazi kuwa ujambazi ni tatizo kubwa na unarudisha nyuma maendeleo na kuwafanya watu wapoteze maisha. Mfano, mwandishi amemwonyesha Umar Mahfudh, mfanya biashara yeye aliyepambana kwa muda mrefu licha ya vikwazo kadhaa katika biashara yake alivyokumbana navyo, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona anavamiwa duka lake na majambazi, wanakuja wanaiba. Pia mwandishi anaonyesha jinsi ujangili ulivyokuwa tatizo sugu na unavyotishia kumaliza wanyama ambao ni kivutio cha watalii na pia ni chanzo cha mapato kwa taifa na jamii. Mfano, Brown Kwacha alikuwa ameajiri watu akiwapatia silaha ili wawinde wanyama kiharamu, kisha yeye kusafirisha kwenda kuuza nje vile vipusa. Kwa hiyo hizi zote tunasema ni ujambazi na ujangili wa wanyamapori.
Jambo ambalo linakwamisha maendeleo yetu sisi wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hapa mwandishi anajadili dhamira hii ili wale wanaotenda haya matendo waweze kubadilika. Watu waweze kuishi kiusawa, wawe waaminifu, waachane na wizi na ujangili ili tujenge jamii mpya na mwisho tuweze kuendelea. Mpenzi msikilizaji, dhamira nyingine ni mapenzi na ndoa. Mapenzi na ndoa ni dhamira nyingine ambayo inajadiliwa katika kitabu hichi cha Joka la Mdimu. Kuhusiana na mapenzi na ndoa, mwandishi ameonyesha mapenzi ya aina mbili. Kwanza kuna mapenzi ya kweli, yani mapenzi ya dhati. Lakini pia kuna mapenzi yasiyo ya kweli ambayo ni mapenzi ambayo si ya dhati katika jamii. Mapenzi ya kweli tunayaona kati ya Tino na Amani. Hawa walikuwa ni marafiki walioshibana kikweli kweli. Hawa walisaidiana katika shida na raha. Tunaona jinsi ambavyo Amani anamsaidia Tino katika kutatua shida iliyompata rafiki yake Tino kwa kuumia kwa Cheche. Lakini mwishoni Amani aliamua kumsaidia Tino kuiba benki ili Cheche akatibiwe nje. Haya ni mapenzi ya kweli kati ya Tino na Amani. Lakini pia kuna mapenzi ya kweli kati ya Tino na Janja na Jinja Maloni. Pamoja na Tino kuwa masikini, aliamua kumchukua Jinja na kuishi naye kwake ili Jinja asiathirike na mji. Yale yalikuwa ni mapenzi ya kweli. Lakini pia mapenzi ya kweli yapo kati ya Tino kwa familia yake. Tino yeye anaipenda sana familia yake, hasa mkewe na watoto wake, hasa Cheche. Ndiyo maana Cheche alipolazwa muda mwingi, Tino alikuwa na msongo wa mawazo. Alitumia njia ngumu kuhakikisha anasafiri kwenda kumuona na kumuuguza mwanaye. Hayo ni mapenzi ya kweli. Tukirudi katika upande mwingine, mwandishi anajadili mapenzi ya uongo, ambapo katika mapenzi ya uongo au yasiyo ya kweli tunaona katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna kati ya Brown Kwacha na watoto wake. Kwacha yeye hakuwapenda kidhati wale wanaye, bali aliwatumia kama njia ya kujistarehesha tu, na ndiyo maana aliwabadili kama nguo. Lakini pia kuna mapenzi yasiyo ya dhati kati ya Brown Kwacha kwa watoto wake na mkewe. Mfano mzuri, tunaona watoto wake walikuwa wakimuogopa baba yao, hawakuthubutu hata kumuomba baba yao kitu. Kwa hiyo haya hayakuwa mapenzi ya dhati. Kuhusu ndoa, mtunzi ameonyesha ndoa za uongo na za kweli. Ukiangalia ndoa za kweli, ameonyesha ndoa ya Tino na mkewe kuwa ni ndoa ya kweli, kwani wanapendana na kuaminiana. Lakini ukirudi katika ndoa ya uongo, tunaona Brown Kwacha kwa mkewe. Ili ilikuwa ndoa ambayo ni ya kudanganyana. Brown Kwacha ana msimamo na anadiriki kumdanganya mkewe. Mpenzi msikilizaji, katika maudhui tuangazie sasa migogoro ambayo imejitokeza katika kitabu chetu. Kwanza kuna migogoro kadhaa wa kadha ambayo imejitokeza katika riwaya hii kama ifuatavyo. Kwanza kuna mgogoro kati ya Jinja Maloni na vibaka waliokuwa wakimbaka mwanamke vichakani. Jinja aliwataka wamwache, lakini walikataa. Hata hivyo, Jinja Maloni alifanikiwa kumwokoa mwanamke yule baada ya kuwapiga wabakaji wale waliotishia kumpiga mwanzo. Lakini pia kuna mgogoro baina ya Tino na kondakta wa utingo wa basi. Kondakta na utingo waliona kama Tino na kwa malake barabarani alikuwa akiwachelewesha na kuamua kushuka na kutaka kumpiga Tino, ambaye yeye alikuwa amesimama imara na utingo na kondakta wakaogopa na kurudi katika basi na kuondoka. Lakini pia kuna mgogoro kati ya vijana waliokuwa wakipigania matenga yaliyokuwa yakishushwa. Vijana hawa walipigana bila kuamuliwa na mtu yoyote. Mwishowe walichoka na kutazamana kama majogoo yaliyokuwa yakitangaza vita. Habari hizo utazikuta ukurasa wa 34. Lakini pia kuna mgogoro kati ya katibu mkuu wa Wizara ya Mila na Utamaduni na kijana waliopigana katika uzinduzi wa nyumba ya Brown Kwacha. Walikuwa wakimpigania mwanamke aitwaye Etha. Walipigana mpaka wakatumbukia katika bwawa la kuogelea. Mpenzi msikilizaji, kwa sasa tuangazie ujumbe au maadili. Mwandishi wa riwaya hii ametoa mafunzo kadha wa kadha kama ifuatavyo. Kwanza, rushwa ni adui wa haki, na hili lote lazima tulifahamu.
Funzo kuu ambalo amelitoa mwandishi kwamba ni rushwa ni adui wa haki. Lazima tupige vita swala la rushwa. Lakini pia ufisadi wa viongozi na uhalifu una madhara kwa wananchi wa kawaida. Kwa lazima tuachane na ufisadi. Lakini ujumbe mwingine anaotoa mwandishi ni kwamba mapenzi ya dhati ni msingi wa maendeleo katika familia zetu. Kwa hiyo hivyo ni lazima tuwe na mapenzi ya dhati. Ujumbe mwingine ni kwamba wanajamii sharti waachane na imani za kishirikina, badala yake waamini katika juhudi na nguvu zao binafsi. Imani za kishirikina hazina nafasi katika kuleta maendeleo katika jamii zetu, mpenzi msikilizaji. Lakini pia wanajamii wanapaswa wajishughulishe na kazi mbalimbali ili wajipatie kipato. Lazima tuachane na uvivu, lazima tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kupata maendeleo. Kwa sasa tuangalie mtazamo. Mwandishi ana mtazamo wa kiyakinifu, kwani mwandishi ameonyesha kero mbalimbali za wananchi kwa uwazi na ameonyesha uozo wa jamii bila kuficha. Kwa mtazamo wake ni wa kiyakinifu. Ameyachukulia mambo kiulimwengu kama yalivyo na kuonyesha njia ambazo tunaweza tukazitumia ili kuweza kuepukana na changamoto hizo. Kipengele kingine ni msimamo. Mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani mwandishi ameweka bayana matatizo kadhaa wa kadha ambayo yanawakumba wananchi na kuonesha mbinu za kuweza kukabiliana na matatizo hayo. Lakini pia ameweza kuonesha chanzo cha matatizo hayo kwamba ni tabaka tawala ambalo linanyonya tabaka la chini. Kwa hiyo hivyo, ili tuweze kukomboka lazima tuepukane na mambo haya ya utabaka. Kipengele kingine ni falsafa, ambayo hii ni imani ya msanii. Mwandishi anaelekea kuamini kuwa matatizo makubwa yanayojitokeza katika jamii yanatokana na au yanasababishwa na kutokuwajibika, urasimu, rushwa na ufisadi wa viongozi. Hicho ndicho kicho mwandishi anachokiamini katika jamii. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje katika uchambuzi wa fani pamoja na maudhui ya kitabu hichi. Usikose katika sehemu ya pili ambapo tutaingia kuangazia fani ya kitabu hichi. Kitu kikubwa ninachokiomba ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare videos mbalimbali ambazo zinatoka katika chaneli hii ambapo natumia jina la Teacher Hassan Lemunje Uga wa Elimu TV, ili tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kushare idea mbalimbali katika uhakiki wa kazi mbalimbali za fasihi. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika darasa lingine.